Watu. Haleluya. Achana na hayo mambo. Utahakikisha moyo wako umeulinda, hakuna mishale itakayokuja kwako. Kwanza kama hauna baraza la watu wenye mizaha, haukai kwenye mabaraza. Kwanza hata mtu akisikia neno lako kwanza anajiuliza, ili neno nitaanzaje kumweleza hilo neno? Kwa hiyo unakuta anabaki nalo linakufa huko huko wala halikufikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajiuliza nitamwanzaje kwanza kwenda kumwambia hilo neno. Huyo kwanza hakaagi kwenye vikao, sijawahi kuona anajadili mtu, yani sijawahi kuona, nitaanzaje kwenda kumwambia hicho kitu? Siwezi. Kwa hiyo lile neno anakaa nalo huko huko, linafia huko huko, wala wewe halikufikii. Kwa hiyo haupati madhara yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja tulikutana naye Dar es Salaam. Wakati tunakutana naye kwa tunazungumza, akanipa namba yake nikampa ya kwangu. Sasa siku zikapita sana, akawa tunawasiliana, akaniambia yeye ni nabii na nini na nini. Siku zikaenda. Siku moja akanipigia simu asubuhi. Aliponipigia simu akaniambia, bwana mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Kuna jambo bwana nimeona kwako. Nikamwambia ehe, niambie hilo jambo. Akaniambia ujumbe fulani. Nikaanza kufikiria ule ujumbe anaoniambia, nikajua kabisa hii ni akili yake. Unanisikia eh? Kuna wakati unapewa ujumbe wa akili ya mtu. Unanielewa eh? Akili ya mtu utajuaje? Watu waliwahi kumtabiria mfalme aende vitani kwa akili zao, wala sio Mungu. Alipokuja nani akamwambia, nisikilize, ukienda vitani unakufa, Mungu ameshaniambia. Au akasema Mikaya akamwambia mfalme, Mungu mimi amenionyesha, lakini watu wengine wameshatabiri. Unanielewa eh? Walipotaka kwenda vitani, kwa kawaida zamani walipotaka kwenda vitani wafalme walikuwa wanatafuta mtumishi wa Mungu. Tueleze Mungu anasemaje? Twende vitani tutashinda au tusiende tutashindwa? Wakati mtumishi wa Mungu atamwambia, nenda mtashinda au hamtashinda. Biblia inasema Mungu alipotaka kumwangamiza yule mfalme, wale waliokuwa pale pembeni yake wakamtabiria uongo. Wakamwambia mfalme, ukienda vitani utashinda. Mtu mmoja mfalme aliyekuwa amewalika kwenda naye vitani akasema, kweli hao watu wamekutabiria, lakini hayupo mtumishi wa Mungu akatueleza kweli. Wakasema, mfalme akasema, yupo mtu mmoja anaitwa Mikaya, ila yule Mikaya hanitabiriagi mema, anitabiriaga mabaya tu, mabaya tu. Wakamfuata Mikaya. Walipokuwa naye njiani wakamwambia Mikaya, tafadhali sana usiende kutabiri tofauti na tulivyotabiri sisi. Tumeshamwambia mfalme atashinda vita. Wewe ukifika ukazungumza mengine, cha moto utakiona. Mikaya akaenda. Alipofika akamwambia, ehe, Mikaya tuambie, tunataka kwenda vitani, tutashinda au tutashindwa? Mikaya akasema, nisiwadanganye, niwaambie ukweli. Nimeona jeshi lote la Israeli lote limetawanyika, limepigwa, wote wamerudi nyumbani. Mfalme akasema, si nimewaambia Mikaya mimi namjua, hawezi kunitabiria jambo jema. Anasema Mikaya, wakufunge wakulishe chakula cha tabu mpaka nitakapokuwa nimetoka vitani. Mikaya akasema hivi, kama Mungu wa Israeli hayupo, ukirudi salama utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize, Biblia inasema aliye na Mungu ni jasiri kama simba. Unanielewa eh? Anakuwa na ujasiri wa ndani. Unapita kwenye ugumu lakini una ujasiri. Unapita kwenye hali mbaya lakini una ujasiri. Kuna utofauti kati ya aliye na Mungu na asiyekuwa na Mungu. Aliye na Mungu ana tumaini la kesho, asiyekuwa na Mungu hana tumaini tena. Haleluya. Huo ndio utofauti. Baadaye aliponiambia nikafikiria yale maneno, nikajua huyu mtu anachoniambia haya ni maneno yake. Siku zikapita tena. Zikapita, akanipigia tena simu, akasema, unajua mtumishi wa Mungu nimeona jambo fulani. Nikamwambia hivi, tafadhali naomba uniambie habari njema. Kama una habari mbaya ukae nayo mwenyewe. Sitaki kusikia habari mbaya sasa hivi, masikio yangu yanahitaji kusikia habari njema. Maana Biblia inasema maneno mabaya huchafua nini? Huchafua moyo. Akasema mimi nataka kusikia. Nikamwambia nataka kusikia habari njema. Habari mbaya yote ukae nayo. Kwa nini? Nisikilize nikwambie, nabii yeyote akipata jambo, na nielewa ile jambo lisikupata, na nielewa huyo ndo tabia Ya Mungu. Hata manabii wote alipokuwa akiwaambia jambo, Mungu, Biblia inasema hivi, hasira ya Mungu inapowaka, na anasema mkinigeukia tena nitasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia unabii wa ghadhabu akitaka watu wageuke mioyo yao wamgeukie. Kwa hiyo lazima nabii atasema, Bwana kwa sababu 1, 2, 3. Mungu anasema ugeuke, uache hilo jambo. Usipofanya hivyo kuna baya litakuja likupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio unaitwa nini? Ndio unaitwa unabii unaotoka kwa Mungu. Hatusemi kwamba unabii haupo. Tamko Yesu akamwambia hivi, maneno haya ninayoambia ni kweli tena ni nini? Ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yana nguvu ndani. Maneno yanapokuja, kuna neno linakuja kama uponyaji. Kuna neno linakuja kama la kukubomoa kabisa. Unasikia neno lilipoingia umebomoka bomoka. Mtu anasema yani nimeharibikiwa kila kitu, nimevurugwa. Mtu anamwambia yani leo nimevurugwa. Unamuuliza umevurugwaje? Nywele zako zimevurugwa au ni nini? Nasikia mtu anakuambia yani mtu ameniambia maneno yamenivuruga. Sasa kama hauna uwezo wa kutunza ndani ya moyo wako, haujaulinda, haujauwekea wigo, haujauwekea ukuta, mishale itakuwa inakuingia mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, mishale hainiingii kwa jina la Yesu. Kila mapando walionipandia kwa njia ya maneno ninayaondoa kwa jina la Yesu. Kila mapando ya waliopanda ndani ya moyo wangu ninayaondoa kwa jina la Yesu. Amen. Unasikia mtu anakuambia, hey, unaumwa mguu. Marehemu babu yako na yeye alianza hivi hivi. Na wewe yani kama na wewe umeanza. Na yeye alipoanza hivyo hatukuona amo ndani. Yani hatukushika kwenye mikono. Hakumaliza siku nyingi tu na yeye aliondoka. Hivyo hivyo. Na wewe unaanza kuwaza moyoni, mimi nakufa kumbe kama marehemu babu yangu. Unaanza kujitamkia mwenyewe, nakufa kama marehemu babu yangu. Na kumbe alikufa hivi hivi. Kwa hiyo unatembea unajua kabisa mimi ni wakufa, mimi ni wakufa. Kumbe yale maneno yalipotamkwa ndani yake roho ya mauti ikakuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wakati Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, kuna vita nyingi ilikuwa imemkabili kila mahali. Kuna vita ilimkabili mashariki, ikamkabili kaskazini, ikamkabili kusini, mpaka Daudi anasema hata nafsi yangu nilipoamka kutaka kuomba nafsi yangu iligoma, lakini nikaiambia, ewe nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Amka umtumainie Bwana aliye ngome yako, aliye mkuu wako. Kwa nini uiname? Kwa nini uogope maneno? Anza kumtumaini Bwana kwa jina la Yesu. Usiogope vita ya maneno. Songa mbele kwa jina la Yesu. Amen, amen. Alikuwa anafagia na kanisa anaacha. Yaani anasema maneno yale yaliniumiza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tena unakuta ni mshirika mwenzako. Sasa mshirika mwenzako atakupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, una mbingu ya kunipeleka wewe? Muulize, unayo? Wewe muulize kama ana mbingu kake somewhere hapo ameshakaandaa kwamba watu wangu wanaonisikiliza mimi nitakuwa nawapeleka hapo. Anako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe nikwambia nakupeleka mbinguni nitakuwa nakudanganya umeliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi mwenyewe sina mbingu ya kukupeleka. Unanielewa? Isipokuwa ninakuelekeza yale uyafate uyatende ili uweze kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naweza kukwambia nitakupeleka. Yaani mtu anaachilia maneno, hana mbingu ya kukupeleka, unaacha kumwabudu Mungu, unaacha kuutafuta uso wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtu aliyetamka maneno. Unashangaa mtu mwenyewe anakutamkia hayo maneno yanakusumbua moyoni. Unashangaa yeye mwenyewe tu huyo kanisani, unashangaa anaabudu, wewe umeacha kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na yeye anasema nimemweza. Hapa nimemweza. Tutaona atafanyaje. Anasema hapa yeye anasema Mungu, unamuona yule mtumishi wako ameacha kuja ibadani. Ameacha kutumikia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni maneno yake aliyofanyaje? Aliyetamka. Sema kwa jina la Yesu, nafuta kila maneno waliotamka yakaingia moyoni mwangu, yakawa upanga. Wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu mdomo wake ameshaunoa ni upanga. Unanielewa? Yaani yeye ni kukataga watu. Kitamka neno ni kukata tu.
Ndio maana nasikia watu wanasema, yaani kwenye kinywa chako hamnaga jambo lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila lolotamka ni gumu, kila kitamka jambo ni gumu, kila kitamka jambo ni gumu. Sasa dawa yake ni kuhakikisha hayo mambo unafunga ule mlango pa. Na hata kama anakupigia simu mfungie, ache kukupigia simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako ulinde, ubaki salama. Watu wengi mioyo yao imechafukwa. Naelewa kila mtu moyo wake umevurugika, umechafukwa. Watu wameshindwa kulinda mioyo yao. Jitahidi kulinda moyo wako. Mwambie jirani yako, linda moyo wako. Mwambie linda moyo wako. Linda moyo wako. Mwambie tena, linda moyo wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12. Ehe. Ni neno la nani? Lina nini? Tena lina nini? Lina uhai, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Umeona sasa ndani ya neno kumbe kuna uhai. Unanielewa eh? Ndani ya kitu unachokisemeshwa kuna roho inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikueleza neno la Mungu unapata nini? Unapata uhai. Ukielezwa neno baya, ubaya unakupata, unaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Siku moja sasa mama mchungaji akang'ang'ania kupata mkoba wa kanisa. Mimi ndo nataka niwe natunza pesa. Mimi ndo nitunze pesa za kanisa. Mchungaji akamwambia, achana na hayo mambo. Akasema hela nitunze mimi. Kumbe ndani ana ajenda yake. Walikuwa na mpango, walikuwa na kanisa limeezekwa lakini huko chini limepigiliwa mabanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa zile hela akawa anakusanya, anapeleka benki. Unasikia eh? Yeye ndo anapeleka, yeye ndo anapeleka, yeye anapeleka michango yote kwa ajili ya kujenga. Wanataka wajenge, watoe lile, wajenge kanisa zuri. Kwa hiyo wakachanga fedha ndani ya miaka 10. Sasa mchungaji akasema, mama, nenda uangalie pesa zimo shingapi, halafu tuwatangazie watu na tutafute tenda watu watakaojenga. Kumbe mchungaji yeye alipata ile hela, anaenda kwenye shughuli zake, anajenga nyumbani kwao, anafanyaje, anafanya shughuli zake, anaendelea. Ameenda akamletea shilingi milioni hizi miaka 10, milioni 2. Watu wanachangaga tu, wanachangaga tu, wanachangaga tu. Maana alikuwa anataka ajenge lile eneo, jengo la ghorofa. Akasema tukipelea tu angalau hata ghorofa moja tunaweza tukaijenga. Yule mchungaji akatekewa, akapata pressure. Sema mama, tangu miaka yote tumepata milioni 2 tu. Akamwambia ndo nilizozikuta. Yule mchungaji akasema haiwezekani, yani hapa hakieleweki. Kwa zikawepo shida pale. Sasa mchungaji akasema yani hii hela isipopatikana, yani mimi dhambi ya kuua mtu nitaipata. Akasema ah! Yule mama akasema haya, subiri. Jumapili wakaenda kanisani. Kwa hiyo hapo kila mtu ni uso wa mbuzi. Wakaja wakakaa kwenye viti vya mbele na mchungaji wakakaa. Sasa baada ikaendelea ikaendelea ikaendelea. Sasa mama yule akawaza kichwani mwake, hapa ni hatari. Sasa
Bwana niinue, hata kama kuna ugonjwa umekusumbua unaondoka, mwambie Bwana niinue kwa imani, ninaamini unaweza. Mwambie Bwana ninakuamini unaweza kufanya jambo jipya kwangu, ninakuamini tena. Kuna nguvu mpya inatokea kwako, jiunganishe na nguvu iliyopo mahali hapa. Kuna wingu la ajabu limeachiliwa na Bwana, kuna wingu la ajabu limeachiliwa na Bwana, kuna nguvu ya Bwana. Wewe kama una ugonjwa, mwambie Bwana, sirudi na ugonjwa nilio nao. Kwa imani mwambie Bwana, kama afya yangu haiko sawa, sirudi na afya yangu ikiwa hivi. Hapana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Mwambie Bwana kuna jambo jipya linatokea kwako. Mwambie Bwana hata kama kuna mishale iko ndani ya moyo wangu iondoke. Kuna wingu la ajabu, kuna nguvu ya Bwana imeachiliwa mchana wa leo. Uwezo wa Bwana, kuna neema ya ajabu ambayo Bwana ameachilia. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana. Mwambie kama una ugonjwa sibaki nao, kama kuna jambo linakusumbua mwambie Bwana, nimekuja na mzigo ninaupua kwenye madhabahu yako, maana umesema atakayelilia kwenye madhabahu yako hata kama amepigwa, ee Bwana atapona. Na mimi leo uso wangu nimeelekeza kwenye madhabahu yako. Mwambie Bwana, sirudi kama nilivyo. Rakusha baba rakuburusha baba. Kisima kimetibuliwa na Bwana, kisima kimetibuliwa na Bwana. Kuna nguvu ya ajabu, kuna kisima kimetibuliwa, kuna nguvu ya ajabu. Ingia kwenye kisima upate uzima, jizamishe kwenye kisima upate uzima. Kuna moto wa Roho Mtakatifu, kuna baraka zako. Baba. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Mimi ni mkuu,